Sio rahisi kuwa na wachezaji zaidi ya 15 wapya kwenye timu alafu wewe unapata matokeo kama haya ambayo wameyapata mpaka sasa hizi Singida Black Stars. Viongozi kuna namna ambavyo wakati mwingine wanatumia yani kama ni pressure ama maneno ya pembeni ambayo wakati mwingine inaweza kawa wanayapata kuangalia na namna ambavyo makocha wanachokifanya kwenye timu na kwa hukumu, lakini kwangu sijaipokea vizuri. Naona ni mwendelezo wa tabia za viongozi wa Tanzania kuangalia kitu kidogo ambacho pengine wanaweza wakakiweka sawa na kuendelea kuwa bora. Mimi naamini kabisa Aussems ni miongoni mwa makocha bora, Dennis Kitambi one of the best local coach ambaye namjua. Kwa hiyo unaondoa daraja fulani la makocha ambao kigezo unakuja kutuambia labda matokeo ambayo yani ya kutoridhisha ndani ya mechi mbili. Assessment kama ni ya mechi mbili unaweza ukaangalia pia. Narudi pale pale, umecheza na nani, umepataje matokeo. Kwa hiyo kwangu sijaipokea vizuri kwa sababu naona ni tabia zile zile ya viongozi wetu kwamba akijisikia kumuondoa kocha muda wowote anaweza akamuondoa, lakini sio tiba ya kufanikiwa katika mpira wa miguu. Unaweza ukamfukuza huyo kocha ambaye kwa mazingira fulani unaona kwamba hafiti, lakini akaja kocha mwingine mambo yakawa mabaya zaidi. Kwa hiyo kwangu, kwa Singida naona kabisa wameteleza kwenye hili. Yes, kabisa, honestly.
Bwana.